Haleluya. Naomba niendelee na masomo yale ya namna ya kumsikia Mungu au namna gani mtu unaweza ukatabiri au ukaprophesy, okay? Na hizi ni codes zinaitwa prophetic code. Nimesha kufundisha code kadhaa, unaweza ukaangalia hiyo playlist ya Prophetic School hapa hapa YouTube, utaona kuna video nyingi nimefundisha namna ya kutabiri au kuprophesy, namna ya kumsikia Mungu, na zitakusaidia sana kuzisikiliza, kwa sababu kweli ni kwamba Mungu anasema, Mungu anasikia, sio kwamba asemi. Hata ukisoma Ayubu 33:14 na kuendelea utagundua Mungu siku zote husema. Lakini tatizo ni kuperceive, tatizo ni kupambanua, tatizo ni kuelewa, je, hapa Mungu anasema? Hiyo ndo changamoto. That's why nakufundisha hizi prophetic code. Sasa nataka nikufundishe prophetic code nyingine ambayo ni ya questioning, sawa? Yaani ni hivi, prophetic code ambayo mara nyingi inatumika sana, mara nyingi sana, hii always utaikuta inatumika, ni ya kuuliza maswali. Sasa hii yenyewe sio kwamba inakusaidia kuona kwenye ulimwengu wa roho, lakini mara nyingi inasaidia we kuelewa ulichokiona. Kwa sababu gani? Ukweli ni kwamba ukiona mtu anatabiri au anaprophesy, awe ni prophet, awe ni apostle, awe mwalimu, awe ni mwamini tu wa kawaida, ukiona anafanya hicho kitu, usifikiri huwa anaona skrini mbele yake inaelezea. Hapana, sio kweli. Kwa mfano jana, kuna dada moja, kuna vitu alikuwa anapitia, nikawa nimemuomba picha. Sasa wakati naangalia ile picha niliona vitu viwili. Okay? Kimoja kiko very clear. Sawa, yani kimoja kina details zote. Sawa, lakini kile cha kwanza hakikuwa na details zote. Na kuna mtu utamuuliza Roho Mtakatifu utapata jibu. So what next? Unamuuliza mtu. Maana yake ninachojaribu kusema nini? Hii ni code ya kuuliza maswali na lazima ujue namna ya kuuliza maswali. Inakuwaje? Inatokea pale ambapo unakuta, okay, umeona kitu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mfano, baada ya kutumia ile code ya gazing ambayo nimekufundisha, kaangalie kama hujaisoma, hapa hapa ipo kwenye hii playlist ya Prophetic School. Kuna vitu unaweza ukamwangalia mtu kwa muda mrefu ukapewa kitu, either ukaona au ukasikia sauti au ukaja ufahamu ambao ukaachiliwa tu kwenye roho yako. Sasa baada ya kuona, kuna muda utaona vitu ambavyo unashindwa kuelewa. So kwa sababu unashindwa kuelewa, lazima uulize. Kwa mfano, mimi ni huyo dada baada ya kutuma picha, kwa sababu kuna shida alikuwa anapitia nyingi. Alafu kwenye zile shida, the problem ni kwamba shida haziishi. Yaani leo anapigwa tukio hili, kesho tukio hili, kesho tukio hili. Then baadaye nikabidi nimuulize Roho Mtakatifu. So akanipa jibu la pili ambalo lilikuwa linafahamika kabisa. Lakini ile la kwanza niliona neno kanisani. Yaani maana yake ni hivi, tatizo analopitia, kwa sababu niliuliza chanzo cha tatizo ni nini? Chanzo kilikuwa nini? Kanisani. So kuna kitu alifanya kanisani. Maana yake ni nini? Huyu kwa sababu huna details kama nabii, lazima umuulize. Okay? Sasa hapa lazima ujue hii code ya kuuliza maswali. Okay? Cha kwanza, kama hauna details, ndio maana maarifa ni ya muhimu sana. Huwezi ukaweza kutabiri kama huna maarifa. Sababu kuna muda hata Mungu ataongea vitu ambavyo ni mafumbo. Anaweza akakwambia huyu ni mwanafunzi wa Gamalieli. Alafu huyo mwanafunzi wa Gamalieli hujui kama ni Paulo. So unapitwa na hilo neno Paulo. Unakuta mtu ajui hata mke wake na Ibrahim. Kuna muda Mungu hasemi direct, anasema kwa mafumbo au kwa maandiko. You see? So kama maandiko na menyewe huwa usomi, unakuta unapitia wakati mgumu. So niona ile neno kanisani. Maana yake hapa ilikuwa either kanisani anakosali ni madhabahu ambayo sio ya Mungu, au kuna tukio aliwahi kufanya wapi kanisani. Umenielewa? So hapa sasa kama ananisikiliza ataelewa what I was doing. Kwa sababu huwa tuwaambiagi eti nimeona hiki na hiki. Utaona very easy. Manabii wengi hawatoagi siri kama hizi. Ili uendelee kuwaza kwamba anaonaga screen au anasikiaga sauti na muelezea kila kitu. No.
So niliona neno kanisani. So maana yake Roho wa Mungu anasema nini? Tatizo lake lilianzia kanisani. So nikamuuliza kwanza, okay, hasa hapo si hatutabiri mbele za watu, si nimempigia tu simu. So by any means unaweza kuanzia mbali. Nikamuuliza unasali, na hapa jifunze namna sasa ya kuuliza maswali. Nikamuuliza unasali kanisa lipi? Akataja. Okay, akataja akajielezea. Nikamwambia hizo taarifa sihitaji, hizo zingine. Na wengine wakishataja kanisa anaanza kulitetea. Sasa hayo mambo hatuhitaji sisi. Nikamwambia kuna kitu umewahi kufanya kanisani ambacho sio kizuri. Why? Because ni tatizo. Kwa lazima kuna kitu kimeunganishwa na kanisani ambacho alifanya ambacho sio kizuri. Baadaye akaniambia kweli nimekumbuka kuna sitamtaja huko kwenye hiyo dini walimsema yani mpaka akajiua. Hey. Yani walimsema hadi wakamuua. Manake huyu mwanamke alikuwa anatembea na nini? Na laana. Si umenielewa mpaka hapo? Ya ile laana ndio inaleta hayo matatizo, matukio kila siku. Yaani akipata hela mara kazini vita, nyumbani mara majambazi, mara mwanaume wameachana, yani matatizo kila mahali. Amen. So nikawa hapo, maana yake ikawa Roho wa Mungu amefunua siri iliyojificha. Lakini unaweza ukagundua ni kweli kuna codes mbili hapo, kuna ya guessing alafu kuna ya maswali. Umenielewa? So kama hujui kuuliza maswali hapo utaanza kuuliza maswali ya ajabu. I remember kuna wanafunzi wangu hapa nilikuwa nawafundisha kutabiri. Okay? Nikawafundisha na hii code ya questioning. Nilimpa picha akaona vitu. Kwa sababu namna ya kuifikisha taarifa kwa mtu ni tofauti na ulivyoona. Yaani usianze kumwambia mtu yaani umeona vitu eti nimeona mbuzi wawili na mbwa mwitu wawili. Alafu unamwangalia na yeye anakushangaa, ehe. Kwa ikawaje? Kwa sababu yeye hajui hayo mambo. Wewe ndio unataka utafune tafune, yaani uvunje vunje mpaka lije liwe jepesi. Kumbuka kuna siku tupo kwenye, nilikuwa na huduma ya unabii online WhatsApp. Alafu wakati naangalia jina la yule dada, ghafla ikapita lile uniform za wanajeshi. Pap, you see? So I was guessing. Nilikuwa nafanya guessing kwenye jina lake, kwa sababu unaweza kufanya guessing kwenye kitu cha huyo mtu, kwenye jina lake, kwenye sura yake, au kama unakumbuka kama ni rafiki yako kuna vitu alikuwaga anafanya, yaani unaweza kuwa unamwaza, yaani unakumbukia the way ambavyo mlikuwa mnaishi mnafanya. Ngoja nikwambie, chochote unachokiwaza huwa tayari ni upo ulimwengu, upo rohoni. Yaani when you start thinking, ukishaanza tu kuwaza umeshahama huko rohoni. Ndio maana kuwa makini unawaza nini. Ukiwaza mambo ya ajabu ajabu, unawaza huko na mwanamke, tayari ushaingia rohoni, unafanya hicho kitu. Ndio maana usiku utaota vitu vya ajabu. Ukikesha mchana unawaza ujinga, usiku utawaota hao jamaa watakufuata. Because kwenye ulimwengu wa roho ulikuwa unafikiri unawaza, lakini ulikuwa una interact nao. You see? So ikaja ile jezi, ile uniform ya wanajeshi. Then nikamuuliza una ndugu mwanajeshi? Sasa umeona, kwa mfano ungeuliza nini? Umeona nini? Je, yule ni mwanamke? Umeona uniform ya jeshi? Lazima ujue namna ya kuuliza. Ukikosea swala la kuuliza unatoka nje ya topic. Haleluya. Cha kwanza unamuuliza Roho Mtakatifu. Ukiona kimya, muulize yule mtu. So nilivyomuuliza akasema okay, nina mtoto wa dada yangu. Na remember, chochote kile ambacho Mungu anakionyesha huwa anaonyesha ili kisoviwe. Hata huyu dada huyu ambaye alionyesha kwamba ana laana, maana alipaswa kuingia kwenye toba. Na Roho Mtakatifu akasema anapaswa, nilipoanza tu kuomba kuhusu laana, Roho Mungu akaanza kusema naye. Akamwambia atoe na sadaka na vitu vingine, alitajiwa na sadaka. Okay? Sasa huyu dada nikamuuliza, una ndugu ambaye ni mwanajeshi? You see? Mnaonaga sana kwenye prophecy. Okay, kwa mfano kama hujui kutabiri, Fuatilie mtumishi wa Mungu anaitwa Daniel Joshua. Okay? By the way, mfuatilie utajifunza. Kwenye tafuta huduma yoyote ile ambayo ilikuwa prophetic au Elibariki Sumbe. Okay, au kwa Tanzania na kushauri. Sina mwingine kiukweli wa kushauri kwenye hilo eneo. Okay? Sasa lazima ujue hapo. Ukienda kuangalia utagundua zinatumika sana hizi code of questioning. Kwa sababu anakuwa ameona kitu kwenye ulimwengu wa roho, alafu sometimes hana details sana na hicho kitu. So anauliza swali. Wewe ukishajibu tu tayari. Kwa mfano dada nilipomuuliza akasema ndio, na dada yangu ana mtoto mwanajeshi, huu ni mwaka sijui wa tatu, sijui mwaka wangapi, hajaajiriwa. Kitu kama hicho alisema. Maana yake nini? Roho wa Mungu alikuwa anataka niombee ajira ya yule ndugu. You see? Kwa sababu ngoja nikwambie, hakuna sababu ya kuonyeshwa namba ya gari, hakuna sababu ya kuonyeshwa idadi ya watoto ulionao nyumbani, hakuna sababu ya kuonyeshwa address, hakuna sababu ya kuonyeshwa namba yako ya simu, halafu hakuna tatizo linalosovika. He reveals to redeem. Ukishaona mtu anakutajia tajia namba ya gari sijui nini nini nini, alafu kimya, hakuna msaada wote, huyo ni shetani mwenyewe kaingilia. Hiyo ni roho ya utambuzi, na hii roho ipo. Kuna mahali tulikuwa tunafanya ibada, kuna mahali tulikodi ukumbi kwa ajili ya ibada. Tukiwa pale kulikuwa na kijana mmoja muda wote, kwa sababu wale walikuwa dini fulani, hawana mambo haya ya deliverance na ukombozi. Kwa sasa kuna siku wakati wa yule kaka, yule kijana ambaye ni mfanyakazi mahali pale, yani tumekodi ukumbi afu kuna watu ambao wanafanya kazi pale, akawa ameingia wakati wa maombi, ikalipuka mizimu ya kwao majini, lakini muda wote huo amekaa hapo hajawahi kulipuka chochote. You see? Alafu sasa wale waliokuwa, kwa sababu kuna kipindi waliniita, wakati naongea nao wakasema, "Huyu alikuwa anatusaidia sana." Alikuwa anasaidia na nini? Yale yale majini ndio alikuwa anamsaidia. Alikuwa anawasaidiaje? Alikuwa anawaambia kwamba leo msitoke nje na gari, mtapata ajali. Salini kabla mjatoka. Na kweli wakienda watapata ajali, japokuwa hawadhuruki sana. Akiwaambia kuna kitu mahali fulani wanakuta kweli. Akiwaambia kuna mfanyakazi fulani hivi na hivi na hivi ni mshirikina, wakifuatilia kweli wanakuta. Sasa yale maelekezo wanafikiri ni ya Roho Mtakatifu, lakini alikuwa ya upande wa pili. Very accurate, alikuwa hakosei. Umenielewa mpaka hapo? Hakosei hata kidogo. Wewe unayefikiri kwamba ndio maana kuna watu huwa wanaogopa hata kuwa prophesied, kutabiriwa, kwa sababu lazima ujue kupambanua roho. Kama umeshindwa kuipambanua ile roho, utatabiriwa na maroho ya python huko, maroho ya majoka. Amen. So yule kijana maana yake alikuwa na roho za uganga. So alikuwa anaweza kuangalia hiki na hiki. Anawaambia hadi mambo ambayo yalishawahi kutokea zamani na wenyewe walikuwepo pale. Kwa akianza kuwaambia wanasema hii kweli kweli. Na wala huyo kijana hakuwepo kipindi hicho. Anawapa hiyo, kuna mtu alikujaga, alikuwa ana mvi, yuko hivi, alikuwa amevaa shati siku ile alitaka kukupa zawadi siku ya hiki na hiki na hiki. You see? Na kweli wakikumbuka ni kweli. Na vitu vingine anasimulia hata hao waliopo hawakuwepo kwenye hiyo shirika. Kwa hiyo hao waliopo wanatakiwa wapige simu kwa yule aliyekuwepo. Wakimpigia wanakuta kweli ni kweli. So swala la kutabiri huwa tuangalie accuracy peke yake, tunaangalia kwanza roho iliyo nyuma ya hicho kitu. La sivyo utajikuta umeangukia kwenye madhabahu za giza. Sababu kuna mtu anapenda kweli kutabiriwa, na kuna wengine hata hapa tu akisikia hivyo utashangaa na kupigia, naomba unitabirie mtumishi. Na ngoja nikwambie, usifikiri watu wanatabiri tu kwa sababu wanataka kutabiri. Kama hujajiconnect, you have no faith, huna imani, hatutaona chochote. Tutaona tu hivyo hivyo ulivyotuangalia na macho yako. Sema haleluya. So lazima ujue hicho. Lazima ujue hicho, lazima ulifanyie kazi. Usipolifanyia kazi hili litakusumbua. Haleluya. Litakusumbua. So code of questioning ni ya muhimu, lazima ujue namna ya kuuliza maswali. Sometimes utaona jina labda linakuja tu Violet. Usikosee tu ukauliza wewe ndio Violet. Usiulize hilo swali, kwa sababu akisema hapana utarudia tena swali. Hakikisha unapunguza wingi wa maswali kwa kuuliza maswali ambayo Ni direct. Kwa mfano kama hapo, baada ya kuuliza wewe ni Violet, uliza unamjua Violet? Kama ni yeye atasema ni mimi. Kama ni shangazi atasema, kama ni mjomba. Ukiuliza wewe ni Violet atakataa. Alafu utauliza Violet ni nani? Ah, watu wanaona tayari huyu naye vipi? So lazima uhakikishe unapunguza idadi ya maswali. Nabii yote lazima asome maandiko na awe na ushirika na Roho Mtakatifu. La sivyo utakuwa unaona vitu unakimbia. Eh? Kwa sababu kuna vitu vingine utaviona wala hutavielewa kabisa. Wewe mwenyewe utachanganyikiwa kitu gani. Kuna siku niko namwombea dada mmoja hivi, nikaona kama limzizi fulani hivi limetoka chini. Wakati naliangalia pale, Roho Mungu akaachilia ufahamu, uchawi. So alikuwa ametupiwa uchawi. You see, sometimes utatumia maarifa ulionayo. Ndio maana lazima uyatafute maarifa. Watu, unajua kuna siku kuna dada mmoja nilikuwa naongea naye. Nikawa nazungumzia masuala ya deliverance. Nikawa namwambia kuhusu elimu ile ya mapepo ya demonology. Kwamba nilikuwa naelezea mapepo fulani hivi. Nikawa namwambia haya ni mapepo, mara nyingi ni roho za majoka ambazo mara nyingi zinatokea baharini, na hizi mara nyingi ni roho za uganga. Sasa wakati naelezea pale nasema, sasa mtumishi ukiwa unafanya deliverance Roho Mtakatifu anakuambia. Nikamwambia ni kweli unaambiwa. Ungekuwa unasoma hizo vitabu vya nini sasa? Ni kweli atakwambia, lakini usifikiri kila wakati anasema kila kitu. That's why anataka yeye ni msaidizi. Maana yake ni hivi, anategemea kwamba uwe unajua kitu. Msaidizi hivi, Roho Mtakatifu hawezi kuwa msaidizi kwa mtu ambaye hawezi kufanya chochote. Watu wengi wanataka wao ndio wawe wasaidizi. Si umenielewa? So lazima uyatafute maarifa. Usipoyatafuta utakuja kusumbua watu. Hata kama unaona rohoni utakuwa uelewi hata. Unaona tu alafu unaishia kuona. Mtumishi, leo nimeona upanga. Haya, mara uko zako unaomba, mara umeona shuka, mara umeona kaptula, mara umeona kalamu, mara umeona mafuta. Kuna siku nipo kanisani nasali, ghafla nikaona mlango unafunguka, paf, kuna mwangu unaingia. Lazima utafsiri hiyo inamaanisha nini? Na unatafsiri kwa msaada wa Roho Mtakatifu plus maarifa. Kama huwa usomisomi hii itakusumbua. Haleluya. Code of questioning. So questioning yako lazima iwe intellectual pia na spiritual. Ujue namna ya kuuliza. So ukishafika mahali fulani kwenye kuprophesy, utakuja ujue. Kwa mfano mtu akiwa ananitabiria mimi mtumishi wa Mungu, naweza kuona ameona nini. Yaani naweza kujua ameona nini hata kama sijaona. Yaani kuna swali tu akiniuliza pap, najua okay alichoona ni hiki. Okay? Sijui kama unanielewa. Waona baba yangu wa kiroho kuna siku alikuwa ananitabiria. You see, kafika akanishika mkono. Nitakuja nikufundisha, hiyo inaitwa prophetic code of touch. Alafu akaniuliza unamfahamu Paulo? Maana yake kwenye ulimwengu wa leo aliona Paulo. You see, sasa mimi Paulo na historia nayo na ninaifahamu. Kwa hiyo nikajua kabisa ameona nini Paulo. Then ili kuconfirm Paulo, Roho wa Mungu akamwambia mwanafunzi wa Gamalieli. Kwa sababu alipoulizwa unafahamu Paulo, mimi nikasema Paulo. Hapa akasema okay, unamjua mwalimu wa Paulo kwenye Biblia? Nikasema ndio, Gamalieli. Then nilivyosema tu hivyo ndo akapata full ujumbe wote. You see? Sijui umenielewa mpaka hapo. So I can detect mimi kwa sababu ya neema hii ya hii maarifa haya, maana naweza kujua mtumishi wa Mungu ameona hiki, alafu ameuliza kajibiwa hiki, alafu details amezipata kupitia hiki. You see? Ndio maana kwenye sisi, mimi nikiwa kwenye huduma ya prophetic huwa natulia, nakuwa mpole. You see? Nakuwa mpole. Why? Nachukua madarasa sometimes. Hey, kama hii prophetic my friend, kila siku uko darasani. Kifeli tu kuwa darasani ukaona umejua, umeshafeli. Kwa sababu wewe nikwambie, Nabii Samueli na miaka yake yote ile, kuna siku alishindwa kupambanua kio mfalme ni upi. Akafikia akadata na muonekano. Umenielewa? Lakini maandiko yanasema nini? Wala neno lolote alikuwahi kudondoka. So he was very accurate. Na alikuwa ni mwalimu wa nini vile vyuo vya manabii. Lakini naye kuna mahali alifanyaje?
Alipishana na Mungu. Lazima ujue Mungu hasemi kama watu wanavyofikiria. Kuna muda atakuonyesha tu alama amemaliza. Kuna kipindi mimi nilionyeshwa 23. Nimekuja kujua sijui baada ya miaka mingapi maana yake. 23 sio kwenda tu kwenye zile prophetic numbers. Utajumlisha 5 utapata neema. Lakini still utakuja pata definition yenyewe. Siku ukija kujua kabisa yenyewe, utajua tu siku hiyo umejua. Mfano ile 23 mimi ilikuwa ni tarehe ambayo ningepakwa mafuta kuanza kuifanya kazi ya Mungu rasmi. You see? Rasmi. Na ikifikaga tu hiyo, kwa sababu hata ndoto, kuna ndoto utazielewa siku hiyo. Utakuja kuzijua siku ambazo zimefunuliwa. Nakumbuka kuna ndoto niliwahi kuota nikashindwa kuielewa. Alafu kuna siku tumeenda kuomba, kwenda kumsalimia dada moja. Tumeingia tu chumbani, ile ndoto nikakumbushwa. The same ilivyokuwa chumba kimepangiliwa na kila kitu. Lakini kwenye ile ndoto nilionyeshwa kwenye kona kuna shimo. By the way nikaangalia kwenye ile shimo, sikuona shimo, lakini lilikuwepo rohoni. Na ilikuja ikajulikana vipi? Wakati tunaomba harufu fulani mbaya ikatokea pale. Maana yake lilikuwa shimo, ilikuwa ni demonic portal, shimo la kuzimu. Harufu mbaya. So mapepo nilikuwa kama madhabahu, alikuwa anakaa mle ni mchawi. So mapepo yalikuwa yanakuja na kutoka, anayaalika kuzimu yanakuja. Umenielewa mpaka hapo? So lazima hivi vitu vielewe kwa namna hiyo. Naomba nisifundishe sana hii code of questioning kwa sababu kuna vitu vingi sana tunaweza tukaongea na vingine vikakuchanganya. Lakini utaanzaje kuona? Jifunze kuwa unakaa kwenye ukimya. Jifunze kuwa unachukua picha unaweka kwenye uso wako na iangalia muda mrefu. Then you will start hearing. Bila hivyo ndugu yangu tunasali masaa matatu, manne, alafu upate muda wa kukaa kwenye ukimya. Unakuwa una waste muda. Kwa sababu kama unasema wewe tu Mungu asemi, what are you doing? Masaa matatu hujasikia chochote Mungu amesema. Inakuwa hasara muda mwingine. Sema amen. Even though roho yako unakuwa umeimarisha. Lakini kwenye ushirika sasa inakuwa changamoto.